Kwenye mti kule karibu na geti. Haleluya! Bado sijawasikia, nasema tena haleluya. Wamama waliovalia sare, haleluya. Kule nyuma, Bwana asifiwe sana. Maneno hayo nisikie, amen. Makutano, haleluya, haleluya. Habari njema ni kwamba tunazo habari, ila hizi habari sio za Rais Samia, hizi habari sio za Rais Joe Biden, hizi habari sio za mfalme wa nchi yoyote. Habari hizi ni za mwanaume anaitwa Yesu. Yeye ndiye mwanaume pekee ambaye alipokufa akazikwa, kaburi lilishindwa kumshikilia, akaamua kutoka kaburini. Na ninavyozungumza habari hizo, huyo mwanaume anaitwa Yesu bado yu hai. Kwa nini yu hai? Ni kwa sababu kuna ndoa ya mama mmoja imekufa. Yesu yu hai ili ndoa yako iwe hai tena. Ni kwa sababu kuna tabia za vijana zimekufa. Yesu yu hai jioni ya leo ili tabia za wanao ziwe hai tena. Ni kwa sababu tabia ya mkeo imekufa, lakini nakwambia Yesu yu hai, na sio yuko hai kwa hasara, yu hai kwa faida. Anataka fufue tena hiyo tabia ya mkeo iliyoharibika, ikawe tabia ya wanawake wengine, ikawe tabia kama za kina Esta, ikawe tabia kama za kina Mariamu. Leo mabinti wanalaumiwa, wanasema hawaokoki, vijana wanasema hawaokoki. Mama yangu, baba yangu, sio kwamba vijana hawaokoki. Tatizo lako unawapeleka kwa waganga. Sisi wazazi wetu walipotusaza kwa Yehova, tukasema mambo ya dunia sio kitu, lakini tulipata kitu cha faida, tulipata kitu cha kutembea nacho. Hicho kitu sio kingine, kinaitwa neno la Bwana. Tuna ujasiri wa kulitaja sehemu yoyote, tuna ujasiri wa kulisema wakati wowote, tuna ujasiri wa kulisema tukiwa popote na mahali popote. Na hizo ndizo habari njema tulizokuletea mtu wa matunda. Sisema amen. Majina yangu naitwa Albert. Kwa neema ya Mungu ni mwinjilisti, nasoma chuo kikuu cha sayansi na teknolojia pale Mbeya, na nipo mwaka wa 4 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa neema ya Mungu, Mungu wakati anatafuta watu wa kusikia neno la Mungu, kwa sababu sio kila mtu anapata nafasi ya kusikia hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninavyozungumza hivi kuna magari hapa yanagongana, mtu anakata roho na hajasikia haya maneno. Kuna mwingine anagombana na mke wake na mume wake, anachoma kisu, roho inaondoka, hajapata nafasi ya kusikia maneno haya. Unaweza ukaona Mungu amekuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepita miji mingi kutoka Mbeya mjini. Kuna maeneo mengi tulitakiwa tuende. Kuna wachungaji wengi walitamani twende, lakini katika majira na nafasi hii Mungu amekuona wewe mtu wa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anaweza akawa ameona tabia ya mke wako ilivyofika pabaya, akasema usiende kwa mganga. Kuna mama mmoja anawaza kumwendea mume wake kwa mganga sasa hivi, na kuna mwingine anawaza kumuua mtoto wake apate pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anakusihi usifanye hivyo. Ndio maana ametutuma hapa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka pesa, nunua mahindi, nenda kauze. Rangua mapera, nenda kauze, usitoe uhai wa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka mmeo atulie ndani ya ndoa, usiende kwa mganga, nenda kwa Mungu aliyemuumba. Mwambie kuna kiumbe ulikiumba kinaitwa Albert, kimenichanganya mimi sikielewi. Alafu Bwana atashuka. Ndio maana neno limeshuka ghafla, na mmeo akirudi ameokoka leo. Usianze sasa na wewe kulaumu, ni Yesu anainusuru ndoa yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dunia imekuwa na tafsiri tofauti za watu. Wameamini kuokoka ni ushamba, na sisi tuliamini hivyo. Lakini siku moja nikamwona mwinjilisti Ameokoka na pesa anayo, na chuo ameenda, na kuvaa amevaa. Nikasema nataka kuwa kama huyu. Nikasema kama ushamba ndo wenyewe, nikasema kama ushamba ndo huu, nataka niwe mshamba kuanzia leo. Nilipoona waliosema kwamba wokovu ni ushamba, ila nikaona baadhi ya watu waliookoka ametulia, ni mme na mke wake, muda wa kanisani wanaenda pamoja, likitokea kosa wanakaa wanayamaliza, alafu hawayamalizii kwa mwenyekiti wa kitongoji, wanaingia chumba cha maombi. Huwa kuna lugha yetu tunaongeaga, ile lugha tukianza kuongea mama mkwe haelewi, wachawi hawaelewi, wanakaa ndani wanasema katosha pera kataya ramakoposakata. Alafu ghafla nawaona wale wanandoa wanatoka chumbani kwa amani, wanaenda sokoni kwa amani. Nikasema kama ni wokovu ndo ushamba, acha mimi nikawe mshamba. Haleluya, haleluya! Kwa maana nitakuonea huruma mtu wa matundasi. Unapata nafasi ya kusikia maneno haya alafu uokoki, itakuwa ni hasara sana. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa ni siku ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hivi, Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbingu na nchi unazoziona hautakuwa na jambo jipya la kufanya, Mungu alishaumba tayari. Na hiyo nchi ambayo inakupa kiburi, hiyo nchi ambayo kupitia hiyo nchi umechukua mchanga wake, ukachukua na udongo wake, ukajenga nyumba ikakupa kiburi, ukawadharau wachungaji, ukawadharau watumishi wa Mungu. Hiyo nchi aliyeiumba ni Mungu aliye hai, na maneno tunayozungumza ni ya Mungu aliye hai. Haleluya! Na sio tu aliumba hivyo, alikutoa hadi wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Lakini mstari wa 3 naupenda. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu akasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kama Mungu aliona nuru ni njema, wewe kwa nini kila ukitaka kukutana na mama fulani lazima ukutane naye usiku? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikiwa Mungu kuna mtu hajanielewa. Ikiwa Mungu alishindwa kufanya kazi kwenye giza, akawasha taa kwanza, linaitwa jua, aliishiwagi betri. Haleluya. Wala alikatawagi si umeme wa TANESCO. Ikiingia saa 12 mvua inyeshe isinyeshe, lenyewe alinaga service. Huyu ni Mungu ambaye aliumba kila kitu, na alipoumba nchi akaiona ina giza, akasema kabla ya yote iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona giza unaloliona kwenye ndoa yako, unatafuta nini? Usiende kwa mganga, kule ndo kuna giza, unahitaji nuru. Na mwenye hiyo nuru anaitwa Yehova aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai. Na nataka nikwambie, tumetoka Mbeya mjini, tumembeba mzima mzima huyo Yesu. Ni wewe kufungua moyo wako tu kusema Yesu, mimi nakuhitaji. Kama hawa vijana wamenidanganya, mimi nimekuja kwako leo, nataka nione kweli nikija kwako ndoa yangu itakuwa salama, maisha yangu yatakuwa salama, uchumi wangu utakuwa salama, wanangu watakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie, mama zetu walilia, maana mara tulale disco, mara watukamata na visichana, ila tuliposema tunampokea Yesu, leo hii unapiga simu moja, unamwambia mama, nipo kwenye mkutano wa Injili, unasindikizwa na ubarikiwe mwanangu. Haleluya, haleluya. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe binti, uwe kijana, unachohitaji duniani hapa ni nuru. Hauhitaji kitu kingine, hauhitaji boyfriend, hauhitaji mke wa pili. Unachohitaji ni nuru. Haleluya. Huyo mwanamke wako hana shida, mume wako hana.
Kuchanganya, umemsokomeza tena gizani, unaenda kwa mganga akusaidie ndoa yako, kuponya ndoa yako. Mganga ambaye ana wake sita, unataka akusaidie wewe na mke mmoja. Yaani hata yeye angejisaidia yeye kwanza basi. Haleluya, haleluya. Lakini tuna neno moja, Mungu akaona si vyema mtu wa matunda ndoa yake ikae gizani, akaona sio vyema vijana wa matunda waishirie kwenye uzinzi. Mungu akaona sio vyema wanawake wa matunda waendelee kukaa kwenye giza, ndoa zao ziko kwenye giza, biashara zao ziko kwenye giza. Akatutuma wanangu, nasi akatuambia mkifika huko semeni iwe nuru. Nasi tunakwambia mama, tunakwambia baba yangu, tunakwambia dada yangu, right, ukikubali jioni ya leo ukasema Mungu nakuhitaji, hicho unachoona giza halitakuwa giza tena, maana tumembeba mfalme wa nuru. Ikiwa aliweza kuangaza nuru dunia nzima, anaweza kuangaza nuru kwenye familia yako, anaweza kuangaza nuru kwenye ndoa yako, anaweza kuangaza nuru kwenye biashara yako. Usiende kwa mganga wala usitafute mchawi. Mchawi akishaona nuru haingii. Kama yupo mchawi asema naye rogaga mchana. Halo, Bwana asifiwe sana. Wao wanapendaga vya usiku usiku, ndio maana sisi tulikaga kwa Mungu. Sasa shida kwa Mungu kule, kila muda panawaka, kila muda ni mchana. Na wachawi si unajua wanarogaga wakiwa uchi, wanasubiri usiku. Kwa hiyo hakuna siku watatupata, maana tupo kwa mwanaume anaitwa Yesu. Kule kuna waka mwanga usiosimika, kule kuna nuru usiosimika. Ile nuru haizimwi na maneno ya watu, ile nuru haizimwi na maneno ya wachawi, ile nuru haizimwi na majini, ile nuru haizimwi na kafara, ile nuru haizimiki. Na Biblia inasema baada ya hapa duniani hii sifa ni ndogo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Mungu akasema iwe nuru. Alafu angalia nuru ilipokuwepo. Biblia inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine bado anapenda kufanya mambo yake kwenye giza, naye anasema na mimi nina Mungu. Huyu Mungu tunayemsema huyu, unakutana na mama fulani usiku. Yeye aliona nuru ni njema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ile nuru ilipofika kwa vijana kama sisi, wakati wengine wanaingia chovis ule usiku, lile giza ambalo Mungu hakuwahi kulipenda, sisi tunasema no, tutafute hela twende Chunya tukawaambie watu, jamani, vijana ni kweli wamepotea Tanzania hii, ni kweli mabinti wameharibika, lakini bado kuna msaada unaitwa Yesu, bado iko neema inaitwa Yesu. Wazazi wetu Mungu awabariki sana, hawakutupeleka kwa waganga. Yawezekana na mimi ningekuwa mganga nichae. Wazazi wetu wakapiga magoti wakasema, watoto wetu tunawaleta kwako. Haleluya. Tulipoenda kwa Yesu, si unashangaa unafika chuo, binti anatoa mimba ya kwanza, anatoa mimba ya pili, alafu wewe unanena kwa lugha kata kapa kata shata karabakata ya baba. Wataniita mshamba kwa muda, ila dada, tusubiri tu, baada ya muda si utaolewa na kaka fulani, alafu mimba zinakosa. Kumbe ulimezaga pitu. Tulikwambia Yesu ndo nuru, tulikwambia muda wa ndoa sio muda wa kujiharibu. Unapokuwa chuo mtafute Bwana. Unaingia kwenye ndoa, mimba zinagoma. Ndio hapo swala la mafuta likaanzia. Haleluya, haleluya. Mtu wa matunda, nataka nikwambie una neema kubwa kusikia maneno haya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatamani kusikia maneno haya. Haleluya. Tulikuwa na viongozi wengi walioshika nafasi za juu. Rais Nyerere hayupo, Rais Magufuli hayupo, Rais Mkapa hayupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna gari angelitamani kupanda asipate. Halo. Bwana asifiwe sana. Kaongea na dada yangu mmoja wakati nipo level.
Bwana asifiwe sana. Dada alikuwa ni mzuri, mwambie mwenzako mzuri. Alafu mweupe. Mwambie alikuwa mzuri ila mweupe. Ila wazuri na weupe wakikutanaga na shetani anakuwa na sura mbaya kuliko ya kwangu. Nikamwambia dada, wewe mbona ni mzuri sana. Kwa mfano ukakaa na Bwana, akasema mimi nitatulia mpaka baba niletee mume wangu. Akasema ushamba huo. Na mimi nikasema ataya mazufela gadua aka. Hey! Nikanena kwa lugha kidogo. Baada ya muda kuna bro wa form 4B. Mwambie mwenzako form 4B. Haleluya. Haleluya. Akamwambia I love you. Na akamwambia I love you too. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jamani, kama hujampokea Yesu, nasikia kuugua ndani. Maana kuna mambo mengi yanaweza yakakuharibu muda wowote. Yaani imagine wewe huna maisha kama huna Yesu. Yaani mchawi siku hiyo moja akipanga tu, una maisha. Haleluya. Akakutana na kaka wa form 4B. Wakapendana. Wakapendana. Ule sio upendo. Ule ni kama unyakuzi fulani. Walivyo assume, yani walijifanya wanapendana. Bwana sasa. Kwa sababu kaka, mimi si mkaka, dada ninayempenda, siwezi nikamuoa kabla ya kumuoa. Sijui unanielewa? Yaani siwezi nikaoa dada kabla ya kumuoa. Nataka kumuoa, nitasubiri nimuoe. Haleluya. Kwa Yesu kuna rangi. Ndio maana mimi nikitoka mshamba hivi kuna sebene karibu. Hebu niwekee sebene kidogo karibu. Haleluya. Ambie dada akapata utaratibu. Dada akapata utaratibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani unajua Kiswahili sijui ni kigumu. Inaitwa tendo la ndoa, ila na wachumba wanataka wafanye. Haleluya. Dada akasema no, sitaki kuharibu shepu yangu. Akaenda akatafuta vidonge. Dada nimekwambia ni mweupe alafu mrembo. Anatafuta vidonge. Mimba ilipokuwa inatoka na roho yake ikatoka. Wale wakuzika maskini wachungaji anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kumbe ni Bwana alitoa, mshikaji ametoa, jina la Bwana lisikitike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Oh, Bwana yuko mahali hapa kuinusuru roho ya dada mmoja, kuinusuru roho ya kaka mmoja. Anakuambia usiende tena gizani. Ameileta nuru kupitia vijana kutoka Moshi. Tunakuambia ya kwamba ukiwa kijana hivyo hivyo inawezekana kuokoka. Ukiwa binti hivyo hivyo inawezekana kuokoka. Ukiwa kwenye ndoa hivyo hivyo inawezekana kuokoka. Maana yuko Mungu aliyeiwasha dunia nuru nzima. Mwambie Baba, nakuhitaji wewe. Mimi sihitaji kuwa kituko kwenye ukoo, ili hata wajukuu zako watakapokuwa wanasema wote waseme tunataka kuwa kama mama. Wasipokee historia yako ya ujanani, wasema alizalia nyumbani watoto wanne, halafu kila mtu alikuwa na baba yako. Tupo mahali hapa kukwambia Mungu yuko mahali hapa, kwamba hiyo historia sio ya kwako tena. Historia yako kama ni ndoa utafunga kwa utukufu, kama ni kuoa utaoa kwa utukufu, kama ni biashara utafanya kwa utukufu, maana yuko Mungu aliyeibeba nuru. Ila condition ni moja, kigezo ni kimoja, lazima ukubali kumpokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.